Mtumiaji sio mbovu, lakini kwamba yani sio matumizi sahihi. Yani watu wengi wamekuwa hawana uelewa
Mm.
Mm.
juu ya matumizi ya hii namba ya 114.
Mm.
Kwa hiyo sasa imekuwa sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumekuwa tukipata changamoto kupata taarifa za matukio mitandao yetu ya simu.
Mm.
Kwa hiyo watu wengi, baadhi yao, sio wengi, nikisema wengi nitakuwa nakosea, baadhi ya watu wamekuwa wakitumia vibaya, kwa maana mtu anakupigia simu na sisi tunapokea tukitegemea kwamba kuna tukio, lakini kumbe mtu anaanza stori za ajabu ajabu, mara naomba vocha, mara sijui nisaidie 1 2 3.
Mm. Mm. Mm.
Sasa matumizi ya namba hiyo sio.
Mm.
Matumizi ya namba ni kutoa tu taarifa za matukio. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kama ambavyo tunavyoita mapambano, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kwa maana sisi majukumu yetu makubwa ni kuzima moto.
Mm.
Kwa maana nyumba kama imepata shida ya moto, sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunahusika moja kwa moja kuhakikisha kwamba tunaizima hiyo nyumba ili nyumba hiyo iwe salama.
Mm. Mm.
Lakini maana ya pili, uokoaji, kwa maana tunadili na ajali zote ambazo zimetokea na watu labda wamebanwa aidha kwenye vyombo vyetu vya moto na wameshindwa kutoka, basi sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji huwa tunafika.
Mm.
Lakini pia na majanga mbalimbali. Kwa mfano ni juzi tu tulikuwa na janga kule kata yetu ya Iteze ya kule, nadhani wengi mlishuhudia tukio ambalo limeleta hisia za watu wengi hapa Mbeya kwamba kulikuwa na maporomoko ya udongo, na sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulipata taarifa na tulifika.
Itezi. Mm. Mm.
Hiyo ni mojawapo ya jukumu kwamba tunafika, lakini sio hilo tu, hata pia kwenye mafuriko, kama kuna mafuriko labda wakazi wetu ama wananchi wetu wamezungukwa na maji, basi ni kazi yetu sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kufika na kutoa msaada na kuhakikisha kwamba watu wetu wanakuwa salama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunatoa ile sehemu hatarishi na kuwapeleka sehemu ambayo sio hatarishi. Kwa hiyo hayo ni majukumu ya zimamoto na uokoaji.
Okay.
Lakini hata pia mali, zimamoto na uokoaji, kwa maana pia sisi pia tunadili pia na kuokoa pia mali. Kwa maana tunavyofika kwenye nyumba kwenda kuzima moto, tunazima moto lakini kwa minajili ya kuokoa mali.
Mm.
Kama una TV yako mle, una kitanda chako mle, una redio yako mle, sisi ni kazi yetu kuokoa. Lakini cha kwanza, priority cha kwanza kufika kwenye moto, I mean kwenye nyumba, cha kwanza ni maisha, cha pili ni mali.
Mm. Mm.
Ni kweli kabisa unachoongea.
Ndio.
Changamoto kubwa ya wananchi wetu ni kwamba ni kuchelewa kutoa taarifa kwa wakati. Sisi kama jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na mimi kama operation commander wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya, nashauri mwananchi yeyote ama raia yeyote akiona tu kuna dalili ama viashiria vya moto, na ikumbuke kwamba moto hauanzi mkubwa kwa mara moja. Moto mpaka uwe mkubwa una stage zake kama 5, lakini unaanza kidogo kidogo sana. Sasa changamoto ambayo inatokea kwa wananchi wengi, unapoanza hivyo mdogo mdogo, yeye anataka kupambana aanze kuzima yeye mwenyewe kama yeye, lakini unakuta ana vifaa duni.
Yeye mwenyewe. Mm.
Kwa mfano, kuna tukio moja limetokea ni juzi tu, nadhani leo kama siku kama 3 ama 4, Uyole pale sokoni, kwa ile soko letu la nani Uyole, kuna lodge pale, kuna guest pale vyumba kama 7 hivi.
Mm.
Ile nyumba ama ile lodge, moto ulianzia juu kwenye paa. Wale waliopo mle walianza kuzima moto kwa kutumia portable fire extinguisher, kwa maana ya kizimia moto ambacho kinachobebeka, ile ya kilo 6, ile ya nani.
Mm.
Kwa hiyo sasa walikuwa na pale. Sasa wewe hebu kwanza imagine, hebu fikiria moto unawaka hapo, wewe unachukua portable extinguisher utake kuzima pale. Hii kweli itakuwa kweli ni sahihi? Njia sahihi? Hapana, sio njia sahihi.
Mm.
Maanake kwamba unatumia kizimia moto katika sehemu ambazo nani, kwa sababu moto portable fire extinguisher inaweza kutumika kama moto unaanzia mdogo, unaanzia hapo kwenye nani, hapo unaweza kwa nani, lakini kama uko hapo juu haiwezekani.
Moto mdogo tuseme. Mm.
Kwa hiyo sasa hapo kwamba ushauri wangu kama mwananchi, ukiona hivyo, cha kwanza piga Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kutumia namba ya 114.
Mm. Mm.
Na sasa hivi tunashukuru sana kwa mkoa wetu wa Mbeya kwa sababu tumekuwa tukitoa elimu hii na watu wengi wanauelewa na ni kweli wanapiga kwa wakati.
Mm.
Mm.
Kwa mfano tukio, nitolee tu tukio moja hilo la Uyole la juzi.
Mm.
Ndani ya dakika 20 tumefika Uyole. Fikiria kituo chetu kiko hapo Rufaa mpaka Uyole dakika 20.
Mm. Yeah.
Ndani ya dakika 20 tumefika pale.
Mm.
Hata yule mmiliki kama anatusikia sasa hivi
Mm. Sasa hivi ya.
Mm.
anaweza akawa shuhuda na akatushangaa sana, dakika 20 nimewahi sana.
Mm. Mm.
Unaona kwamba alitoa kwa wakati. Yeye alipota pap Akapiga simu wakati anahangaika hangaika, akapiga simu. Kwa hiyo sisi tulifika na dakika 20. Lakini hata maeneo ya jirani sasa, narudi swali lako kwamba wananchi wanasema kwamba huwa tunachelewa. Sisi huwa hatuchelewi. Shida kwamba kinachotokea hatupati taarifa kwa wakati. Taarifa zinaanza kuzunguka. Wewe labda nyumba yako wewe huna namba yetu ya dharura, lakini jirani yako anaona moshi, mpaka anaona moshi juu ndio yeye anakumbuka, lakini wewe kama ambao umeunguliwa ukumbuki. Na mara nyingi sana kwa uzoefu unaonyesha namba hizo zinapigwa na wale majirani. Yule mtu wa nje ndio anakumbuka, sio muhusika.
Sio muhusika wa tukio.
Mara nyingi sana sio muhusika.
Anakuwa amechanganyikiwa.
Yes, muhusika amekuwa ameshachanganyikiwa. Yeye anafikia tu friji yake, anafikia tu kitanda chake, labda una hela amezificha chini ya uvungu, ndio wazo wake na mtuma hapo. Kwa hiyo anahangaika kutoa, lakini muhusika, yani wale watu wa nje ndio huwa wanapiga. Lakini mara nyingi sana tukipata kwa wakati tunafika na tunazima kabisa. Mwezi mmoja nyuma, miezi miwili nyuma, kile kipande chetu cha Igurusi Nyala, kuna mtu alikuwa na gari yake pale Kruger. Tunaona naye Dar es Salaam, lakini maji alikuwa anakatiza kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Yeye akaona hapa ndapita, na kweli alisombwa na alipata hasara. Na bado kidogo tunaye maisha angepotea. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi wote, hasa wale ambao wanaoendesha vyombo vya moto vyote, kwa maana pikipiki, bajaji na magari, wasipime maji kwa macho. Maji yana nguvu, ndio maana yakaitwa maji. Lakini pia hata pia na raia pia wa kawaida pia. Sasa hivi tunashukuru kwa Mbeya, wilaya yetu ya Mbeya, Chunya, mvua zimepungua.
Ndio.
Lakini Kyela nadhani uzoefu unaonyesha kwamba mvua bado zinaendelea. Na kule tunaamini sasa na sisi sasa akili yetu na masikio yetu sasa tunaelekeza sana kule Kyela. Kwa hiyo nako pia nitoe wito pia kwa wananchi wa kule, wakiona tu maji, wakiona mafuriko, wakiona madimbwi popote, cha kwanza siruhusu watoto kwenda kucheza wala kuoga, kwa sababu huwa wanasombwa na maji watoto. Tumeshaona matukio mengi yametokea kule, watoto wanasombwa. Lakini cha pili pia wale ambao wanaotumia vyombo vya moto wasipite kwenye hayo, aidha kwenye madaraja, hata kama maji anaona kama hapa anaweza nikapita, lakini yeye asipite, kwa sababu inawezekana muda wote maji yale yakamchukua na akasombwa. Lakini pia na wananchi pia ambao wanakaa maeneo ambayo hatarishi, kwa maana maeneo ya bondeni, sasa ni vyema sasa wakachukua hatua, wakaondoka maeneo hayo hatarishi, wakaenda maeneo ambayo ni salama. Na bahati nzuri tunashukuru na serikali yetu ya mkoa pia imechukua tahadhari. Kuna elimu kubwa sana imetolewa kule Kyela, lakini pia kuna makambi pia. Kwa hiyo tunaamini kwamba ikitokea basi hatua hizo zitachukuliwa. Na sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji pia bahati nzuri pia tuna vituo.
Okay.
Nadhani hapo wananchi wenyewe wa Tanzania wanaweza kushangaa, je, wewe unaongelea kama hapa, je sasa unaongelea Kyela, Kyela anakuaje? Kyela pia bahati nzuri tuna kituo, lakini pia na askari pia wapo na gari yetu pale ipo, na tumeshatoa maelekezo kwamba katika kipindi hiki askari wetu wanapita huko mtaani na wanatoa elimu ya kutosha.
Na kwa wale ambao bado wameendelea kupiga simu, ungependa kuambia nini ambao wanatumia simu kinyume na utaratibu?
Asante sana ndugu mtangazaji, nikushukuru. Mimi nitoe rai kwao kwamba waache mara moja, kwa sababu kitendo hicho sio kizuri, lakini ni kosa kisheria, na kama ambavyo ndugu yetu wa polisi alichoongea kwamba wana kitengo cha cyber, kwa hiyo wanaweza wakajikuta wameingia kwenye matatizo, na sio mara moja mara mbili. Sisi tulishawahi kuwakamata, kwa hiyo tukachukulia hatua kali. Itumike tu kwa ajili ya kutoa dharura, kwa sababu wewe unaweza ukaihold hiyo simu ukitegemea kwamba wewe haitakupata, kumbe kuna mjomba wako, kumbe kuna shangazi yako, ama kuna ndugu yako anaweza kupata hiyo changamoto. Kwa hiyo hiyo ni wito wangu kwao.